Hello hello watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumai kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti. Namshukuru Mungu kwa pale amenitoa, pale ametufikisha. Tumekaa sana bila kupatana, but wanga mnaiona kwa channel ya Brighton. Huku mambo ni kung'ang'ana. So mwaka tulianza fiti, tunaendelea tu fiti na tunamshukuru Mungu. So kuna hii kesi ya Melanie na Musyoka. Imekuwa tumeifuatilia for long but hatujakuwa na time ya kuiongelea sababu mambo imekuwa mingi. But leo nimeamua sasa wacha tuiguzie guzie ndio at least mkuwe na highlighted nini inaendelea, sababu sana sana sasa kwanza tukifuatilia, kuna watu wengi wanaulizia kwa nini Daktari Mkali hajahusishwa kwa hii mambo. Mara mnalaumu Brighton, sijui mnapeleka vitu polepole, lakini iko hivyo, kila kitu inaendaga na protocol. Time yenye tulienda hapo tukachukua huyu mrembo wakapatana na boy wake, kulikuwa na process zenye tulikuwa tufuate. After tumefanya ile kitu tukapata boy si mtu straight forward, so ikakuwa kuna project yenye walikuwa wanafanya. Project ilikuwa total 1 S 18 18M. Hii naguzia guzia kwa wale sababu sijakuwa nikiupdate watu na but na think mmekuwa mkifuatilia. So for now pahali tumefikia, I think umeona Musyoka tayari alikuja akakuwa na huyu daktari wake anaitwa Mlianguku, kitu kama hiyo, Mlianguku if I'm not wrong. Sijakuwa jina yenyewe sijakuwa interested kujua sana sababu kuna vitu zingine mtu unafanya mpaka inakuuma. Na mi kitu yenye naweza tamani ku advise huyu brother yangu, sawa ni Mkamba, angekuwa tu mtu mzuri. Huyu ni mtu alitoka majuu kakuja Kenya, na kitu yenye najua mtu akitoka majuu akikuja Kenya unakuanga umekuja kupumzika, kutulia, yani kurelax, upatane na familia, ufanye maendeleo, uone project zenye umekuwa ukifanya venye zimekuwa zikiraniwa, at least ufurahie na mabeste nini. But ukiangalia kwa huyu mrembo wetu since akuje Kenya, hata instead ya aende nyumbani aende kumeet na wazazi wake, mamake ndiye alitoka ushago akakuja Nairobi. Reason sababu tu ya vitu tu vidogo vidogo. Bro, mrembo yeye anakubali alikuwa anakutumia do uzuri, hata pia wewe una admit pesa ulikuwa unapata. Project ndio kitu tu yenye inahitajika hapa. Mrembo kitu yenye ana request documents peke yake. Documents hata kama ziko kwa jina yako na atachange aje, ataenda aje ya change kutoka kwa jina yako kwa jina yake. So hapa tu ni simple tu. Mimi ingekuwa ni wewe, ungekuja tu ukae na yeye umwambie iko hivi na hivi na hivi na hivi, documents ndio hizi. Si lazima hata si tukua. Wewe mwenyewe unaweza bonga na yeye sababu wewe unamjua zaidi kuliko venye sisi tunamjua. Ubonge na yeye umwambie iko hivi, by the way kulienda hivi na hivi na hivi, documents ndio hizi but hazibadilishwi. Kama kuna kitu itabadilishwa itakuwa hii na hii na hii na hii, sababu huwezi sema ati utaown kila kitu yote bro. Kuna vitu zenye mrembo anapaswa kuwa anaona hata kama haitakuwa 90%. Gawaneni hii mali tu 50-50, sababu mrembo mimi sikusikia akiwa na issue. So issue imekuja kuingilia hapo, umekuja mambo na mganga. Na hiyo ni kitu by the way nilikuwa nimeiona kitambo, sababu anytime yenye mko na issue, time yenye tuko tunajaribu kuongelesha mrembo ako juu, hataki hata story yenyewe. Wewe mwenyewe unatuomba tu 5 minutes muongee. Tukishatoka tu hivi kidogo, mambo ilikuwa imechemka kidogo kidogo, mshaelewana. So mi nilianza tu shauku kitambo, so imekuja ikafika to extent where mpaka ukaamua kutuonyesha mtu mwenye wanga anakusupport ndio huyu mrembo asahau mali yake. But the truth is, hata ufanye nini, hata uende kwa Mlianguku, Mlianguku apigie babake babu yake, mali lazima utarudisha, sababu hiyo ndio kitu yenye najua tayari. Kwa mafans, kuna watu wenye wajui chenye kiliendelea, tayari wote wako ndani. Bado uchunguzi inaendelea kuchunguzwa. Mrembo bado tunaendelea kufuatilia pahali yako, but uzuri Mrembo ako fiti. Melanie si ati amekufa, Melanie ako fiti pahali hapo. Soon tu mtamuona. So imekuwa hivi juzi tumekuja tukatrack, tukakuja tukapata Musyoka na Mulianguku. By the way tulikosana vibaya sana, karibu hata tupigane na huyu Mulianguku sababu alianza kuongea vitu zenye hata make sense. Sijui kijana, unanijua, naweza kufanyia hivi, naweza kufanyia hivi, but mi kulingana venye niko mi mambo ya uchawi mi huwanga siamini. Sawa, kuna wenye sikatai uchawi iko, but mi huwanga siamini. So na kwanza kunitishia, sijui kijana unanijua, sijui nini. Kitu ya kwanza huyu mzee sikatai yako kazi, alifanya kulipwa na I think kitu ya kwanza huenda Musyoka hakuwa amemuelezea issue yenyewe vizuri deeply, but kazi ni kazi. Yeye kama aliambiwa ni kama tu saa hii ukuje uambiwe na mkubwa wako shika hii enda leta huyo mtu. Kuna maswali utauliza uambiwe ehe, yenyewe uone ehe, wache tuende tumlete. So I think Mulianguku yeye alikuja akaelezewa, akapigwa tu mamita zake, pesa yenye alipewa, akaambiwa kuna kesi iko hapa na sitaki iende mbali, nataka hii kesi ishie hapa. Mulianguku yeye akaichukulia tu hivyo na akaamua haituru, wacha tu venye tu umeniambia iko hivyo. Issue ingine, delay ya daktari mkali kuingilia kwa hii issue. Unajua kuna vitu huwezi kuja tu jump in kama hujaalikwa. Ni kama hata kwenu mkiwa na mlo, mtu hawezi kuja tu jump in hivyo, lazima ikuwe kuna ile invitation. Uwe siku fulani kuna hii na hii na hii. Mkifuatilia kuna pahali Ray alikuja akaelezea madhe, akamwambia iko hivi, niko na daktari mwenye anaweza kusaidia na akiingilia hii kesi haitaenda mbali, hii kesi tutaimaliza tu faster. But madhe mwenyewe alisuggest akasema ako na mwombaji na apart from mwombaji I think mkifuatilia vizuri amekuwa akisema sijui kuna sijui babu nyuki, babu nani, kuna mwingine amekuwa akimuita anaitwa nani huyu, sijui babu nguruwe. So the moment madhe kama ako na watu wanaweza msaidia, hatuwezi, daktari mkali hawezi kuja kuingilia kwa kesi yenye hajaalikwa. But kitu mzuri yenye iko aliambiwa, in case ukiona watu wenye unaona wanaweza kusaidia kama watakufeli, unaweza tuambia tuite daktari mkali. So hii nilikuwa nataka kujibu hao watu wenye kwa nini daktari mkali hajaingilia hii kesi, kwa nini daktari mkali either nini nini Brighton mnafanya hii kitu i take long. Mamake ange siku yenye ataitikia aseme sawa, mnaweza ita daktari mkali. Daktari mkali atakuja na atasaidia na hii kesi itaisha. But for now Mathe alisema ye mwenyewe anajiweza, so ni ile we are trying, tunajaribu vile tuwezavyo tuone at least amesaidika. So after the end of the day huyu mrembo anapaswa kurudi majuu, na the more hii kesi ina take long, the more siku zake pia zinakaribia za kwenda, na furaha yetu ni before mrembo arudi majuu, mali yake kila kitu ikuwe asharegeshewa. So hiyo tu ndio kitu yenye nilikuwa nataka kuupdate. So stay tuned, tupatane kwa next video, na msisahau kusubscribe kwa hii channel, mpige hizo mashare na mcomment. Mungu awabariki.